Mradi huu una historia yake. Mradi huu ni matokeo ya siku moja nilikuwa nafanya ziara, nikakutana na Mheshimiwa Rais kipindi kile hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na hayati Magufuli aliponiuliza juu ya matatizo ambayo yako ndani ya halmashauri ya Chalinze, jambo langu kubwa nililomzungumza naye ilikuwa ni jambo la maji. Akaniambia kwamba ni nini ambacho nafikiri kinaweza kikafanyika. Nilimkumbusha Mheshimiwa Rais kipindi kile kwamba katika pita zangu za maeneo yetu ya kiutawala niliwahi kukuta ndani ya eneo la Ruvu kuna bomba limefinywa, kwa maana kwamba watu wa huduma ya maji walikuwa wanapeleka maji njia inayokwenda Morogoro, lakini wamelifunga kwa sababu kulikuwa hakuna hitaji la kuleta huko. Basi aliponiambia nani wanahusika, nikamwambia nafikiri kwa sasa mamlaka yako chini ya DAWASA. Alizungumza na mkuu wa DAWASA, mtendaji mkuu Bwana Lwemeja, na mimi ni binafsi yangu nikushukuru sana kwa sababu ungeliweza kuwa na roho mbaya ungetunyima zile pesa, lakini ulipoulizwa ulisema kwamba DAWASA kwa sasa inavyojiendesha tunazo pesa za kutosha, na kwamba hata kama rais angeelekeza tolewe bilioni 20 ziende Chalinze, DAWASA ilikuwa tayari. Rais alielekeza bilioni 17.1 kama sitokosea mwanzo, ili mradi ukaanze. Sasa baada ya pale nakumbuka ilitolewa fungu la kwanza la bilioni kama sikosei 9 kwa ajili ya kuanza kutengeneza miundombinu hii. Lakini kama mnavyojua Mwenyezi Mungu naye ana sababu zake za sisi kuwepo duniani, akampeleka mbele ya haki ndugu yetu kipenzi chetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nchi ikashikwa na Mama Samia.